Hapa Masjid Mbezi kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani, lakini pia kuwashirikisha wahamini katika leo Ijumaa, kwa sababu wanakusanyika wengi, ili kuweza kuwapa mabadiliko ya barabara, matumizi ya barabara, vivuko vya watembea kwa miguu, lakini pia na kuweka mawasiliano ya karibu sana kati ya waamini na jeshi la polisi. Nimeongelea mambo matatu. Ongelea swala la vivuko vya watembea kwa miguu, maana kwamba uvukaji wa zebra crossing ambacho ni kifungu cha 65 cha sheria ya usalama barabarani. Lakini pia nikawaeleza wahamini swala la ajali, nani mwenye jukumu la kuripoti ajali, na je, ni thawabu gani muumini atakayopata kwa Mwenyezi Mungu pale anapomsaidia mtu kumuokoa kwenye kifo pale anapokuwa amepata ajali. Unapita njia unakuta mtu kagongwa anatoka damu. Ni jukumu lako wewe kama muumini kuhakikisha unamsaidia yule mtu anapata huduma ya kwanza, lakini pia anapata matibabu ili kuokoa uhai wake. Lakini na la tatu pia nikawasisitiza, kwa sababu kwenye waamini kuna madereva, kuna wanaotumia vyombo vya moto, kwa maana kuna wanaoendesha magari, kuna wanaoendesha pikipiki, bajaji. Lakini pia tukizingatia barabara ina pia wanaosukuma mikokoteni, wanaosukuma ng'ombe, mifugo yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo wote wako katika ibada. Kwa hiyo nikaona ni vyema kuja kutoa hiyo elimu. Baada ya kutoa hiyo elimu, lakini ikawapa fursa ya kuwapa mafunzo ambayo ni mafunzo kuzingatia sheria za usalama barabarani. Tumeomba kwenye msikiti na waamini tumekubaliana kwamba ikitokea tutatengeneza timu ya waamini, tutawafundisha na wao kila Ijumaa watapata fursa ya kuendelea kuelimisha kwenye msikiti wa waamini ili waendelee kufahamu sheria za usalama barabarani, jinsi ya kujizuia kutoshiriki kwenye uhalifu na mambo mengine.
Naitwa Zuberi Khatibu Mwagilo, ni imamu msikiti huu wa Nuru hapa Mbezi. Na sisi Waislamu, swala la elimu ni moja katika mahimizo makubwa ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipokuja kuleta hilo, mimi sikusita kulikubali, nilikubali mia kwa mia, na tukapangiana muda, na muda tukaona ni muda baada ya swala ya Ijumaa ni muda mzuri kwa sababu waumini wanakuwa wapo wengi. Na kweli baada ya swala yeye akafika na tukawatangazia waumini ili waweze kusikiliza elimu ya usalama barabarani ambayo inatolewa na kamanda huyo. Kweli tupofika hapa amesimama, kama utangulizi aliyosema, ametuelekeza moja katika mambo ambayo yanasababisha ajali ni waendeshaji wa vyombo vya moto kupuuza sheria. Maana sio hawajui, wanajua, lakini kupuuza mafunzo ambayo wameyapata yanayohusu kuendesha vyombo vya moto. Lakini jambo lingine ni raia watembea kwa miguu kuto kujua haki zao na sheria zao. Wanafika mahala fulani, wanavuka mahala ambapo hakukupangiwa wavuke. Wanavuka mahala ambapo kupangiwa kuvuka na inasababisha wao kugongwa. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tumelipata kutoka kwake ni kwamba tuwe wakarimu wa kuwasaidia wale wenzetu ambao wamepata matatizo, wamegongwa, basi tusiwakimbie, tuwasaidie, tuwape huduma na tuwafikishe mahala panapohusika kama na hospitali au sehemu nyingine yote. Na hata ile jambo kidogo likaingia changamoto, baadhi ya waumini wakataka kujua kwamba wengine baada ya kumuokoa mtu yeye ndo anakuwa mtuhumiwa wa kwanza, akienda huku anawekwa ndani siku ya kwanza, siku ya pili anaona anapoteza muda wake, ili ikawa linawatia hofu. Lakini kamanda alitutoa hofu juu ya hilo, akasema hapana, sisi tunajua. Kwanza Mungu mwenyewe anajua, na sisi wenyewe kwa mafunzo yetu tunajua nani mhalifu. Kwa hiyo haiwezekani ukawa umemsaidia mtu tukamata moja kwa moja tukakuweka ndani. Kuna mazingira ambayo sisi tunayasoma kujua huyu sio mhalifu, ukatoa msaada. Kwa hiyo alipotoa shaka hilo, basi sisi pamoja, yani mimi pamoja na waumini wangu tukaona jambo muhimu, tunapokuta mtu kapatwa na tatizo la kukagongwa, basi tumsaidie. Na hili katika mafunzo yetu ni jambo la thawabu kubwa, kwa sababu anakwenda kuokoa uhai wake.
Kwa majina naitwa Mohamed Juma Mshauri, ni mmoja wa viongozi wa msikiti huu.
Nashukuru sana kwa ujio wa kamanda kwa ajili ya kuja kutupa elimu katika msikiti wetu inayohusu masala mazima ya barabara. Tumepokea elimu yake, tunaifurahia na tumemwahidi kuwa naye pamoja kwa ajili ya kusoma zaidi katika msikiti wetu. Tumempa nafasi aendelee kutupa elimu katika msikiti wetu inayohusu masala mazima ya barabara. Hilo ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili, waumini mbalimbali nao wametoa maoni yao, wameuliza maswali yao kwa kamanda. Basi tumuombe kamanda na vyombo vingine husika vya masala mazima ya barabara, yale yote ambayo yamezungumzwa kama ushauri yanayohusu barabara, kwa sababu bado ipo kwenye ujenzi, basi achukuliwe ili kuweza kuwasaidia raia kutokana na masuala mazima ya usalama wao.